Jana mida saa 5 saa 4 dunia kidogo ilipatwa na msiba mkubwa sana ya. Sadly 2020 haujawa ni mwaka mzuri sana kwa wapenzi wa mchezo wa mpira wa kikapu duniani baada ya ajali mbaya ya helikopta iliyotokea Calabasas. Ilikuwa ni mida ya saa 4 asubuhi kwa Marekani, lakini kwa tulikuwa ni usiku, tumepishana masaa just like that. So ajali hii ilisababisha kifo cha nyota wa mchezo wa mpira wa kikapu Bwana Kobe Bryant na mtoto wake wa kike Gina Maria mwenye umri wa miaka 13 alikuwa akifuata nyayo za babake. And more to it, katika wakati habari na break, Sheriff Department kutoka Los Angeles walitangaza kuwa wameuawa watu 9 kwenye ajali hiyo, na pia hawakutaka kutoa majina ya marehemu wengine including the pilot mpaka ndugu zao watakapotoa ruhusa na kuomba blogs mbalimbali na mitandao mbalimbali na vituo mbalimbali vya habari vizitoe habari kamili. Because around last night wakati hii story ilikuwa na break, ukiingia Hollywood Unlocked wanakuambia watu wanne wamefariki, Kobe na watoto wake wanne wamefariki, wengine Kobe na peke yake amefariki and stuff like that. So the story was still developing and so far umekuwa ni mzigo, I mean, msiba mzito sana. Anyway, Kobe bana, kwa ambaye haumjui, probably you're just going with the hype Instagram, oh jamani nani, twendeni na hype and stuff like that. He's legendary, yeah. Kobe Bryant alizaliwa August 3, 1978 na kufariki Januari 26 mwaka 2020. Ni nyota wa mpira wa kikapu kutoka Plus One Markan, na hizi hapa ni fun fact, sawa eh? Alicheza season zote 20 katika career yake ya ndani ya NBA, National Basketball Association. Timu yake ya Los Angeles Lakers aliingia NBA moja kwa moja baada ya kumaliza shule as in sekondari. Unajua wenzetu kama Jonijo una talent ya kucheza mpira eh? Unaanza kuwa scout toka utotoni. Unapata mpaka extra credit kwamba huyu bora afeli hesabu ila mchezo anaupenda, kama ni basketball afanye vizuri atapata scholarship alafu ataingia mzigoni.
Mapema tu. True. Say.
Sasa mwenetu hakuwatakiwa atakwenda chuo, alivyomaliza tu sekondari alipelekwa moja kwa moja NBA kuanza kucheza mpira. That's how good he was. But anyway, more to it ni kwamba LeBron, not LeBron, sorry. Kobe bana alishashinda championship nyingi sana. Alikuwa ni star, yani nyota wa michezo mara 18, na pia Kobe alikuwa ni 15 time member wa NBA all time, yani alikuwa akiongoza kwa points nyingi zaidi, high points, but also alikuwa ni bonge moja la defense na kumpa title ya two time member of all time defense team, na hatimaye mwaka 2008 akapewa heshima ya NBA kama MVP, yani most valuable player. Kwenye football tunao GOAT, greatest of all time, alafu kwenye basketball tunao MVP, most valuable player
Weren't done.
Basketball immortality for the 09 Los Angeles Lakers.
He carried the Lakers to NBA titles the next two seasons in 2009 and 10, earning Finals MVP both times.
and stuff like that. Na amekuwa regarded kuwa mmoja wa wachezaji bora wa muda wote and aliongoza NBA kwa magoli mengi na ni nguli wa nne wa muda wote kwenye ligi ya All Post Season Scoring List, na alikuwa watatu kwenye orodha hiyo, lakini baada ya mtu mzima LeBron James kufanya maajabu yake akachukua kinyang'anyiro hiko na LeBron akawa wa nne. Anyway, baada ya hii record ya LeBron, I mean, ya Kobe kuvunjwa, post ya mwisho ya mwenetu Kobe ilikuwa imeandika kwenda kumpongeza LeBron kwamba he was this guy ambaye alikuwa ni supporter, alikuwa hate kwamba umevunja rekodi yangu, well and good, hongera sana. But wa kwanza sasa hivi ambaye anaongoza kinyang'anyiro hiyo ni Kareem Abdul-Jabbar, alafu kuna Michael Jordan, kuna LeBron James na wanne ni marehemu Kobe Bryant. So going more to business, baba yake mzazi na Kobe Bryant, Joe Bryant pia alikuwa ni mchezaji wa NBA. So ukiangalia basketball imerun to the family. Kobe alikuwa ni mchezaji, mtoto wake wa kike ambaye watu wengi walikuwa wanasema kwamba atakuja kufanya maajabu makubwa kama babake, lakini Mungu kamchukua mapema sana. Nickname yake ya The Black Mamba. Kama ulikuwa unafuatilia back in 2003, 2004, alipataga scandal ya udhalilishaji wa kijinsia ambao ulitingisha career yake kidogo in terms of basketball, lakini akamanage kusurvive, na baadaye binti yake Gina Maria ambaye amefuata nyayo za babake amekuja kuwa na alipata naye nickname baadaye ya kuitwa Mamba Sita. Like daddy was Black Mamba and the baby was Mamba Sita. Kobe pia alicheza miaka yote 20 kwenye timu ya Lakers na kushinda mara mbili Olympic gold medal for United States men's basketball team, mara 18 time NBA MVP wa season ya mwaka 2007 na 2008. Wakati ana retire alikuwa ana points 33,643, Ambayo ilimrank namba 4 kwenye NBA all time scoring list. Lakini also Kobe, leo kuna baadhi ya watu walikuwa wameandika post, "Kobe RIP, I will miss your music," nini na nini. Watu wakawa like, unazingua nini na nini. You should also know kwamba Kobe alikuwa ni rapper back in 1999 na mwaka 2000, na alikuwa chini ya record label ya Sony, na aliachia single yake ambayo ilikuwa ni exclusive by the way, ambayo ilikuwa inaitwa Kobe, na alimshirikisha Tyra Banks. He did sing and his song was really nice by the way.
Piga tu lip
Na kupitia wakati anaingia kwenye recording session ya huu wimbo ndipo alipokutana na mke wake, na mwisho wa siku wakafunga ndoa, wakawa na watoto. But also nikwambie kwamba Kobe Bryant alishashinda tuzo ya Oscar kupitia category ya Best Animated Short Film category ya mwaka 2017. Filamu ilikuwa ni ya dakika 6 tu na iliitwa Dear Basketball. Iliandikwa na kusimuliwa na yeye mwenyewe Kobe Bryant na kuwa directed na Glenn Kane, na ilikuwa inahusiana na barua ambayo aliandika yeye mwenyewe Kobe kwa wachezaji wa Tribune November 29, 2015, akiwaambia kuhusiana na kustaafu mpira wa kikapu. Alikuwa ni guard wa kwanza kuwa drafted kutoka shule moja kwa moja kuingia NBA back in 1996. Na Bryant alikuwa ni baba wa watoto wanne na kuwa actually amemwacha mke wake Vanessa Bryant aliyemuoa akiwa na umri wa miaka 23 huku mkewe akiwa na miaka 19, na ana watoto wanne, Natalia, I mean, watatu saizi wamebaki, Natalia, Banka na Capri. Wakati harusi yake wazazi wake waligoma kuhudhuria kwa sababu walidai kama mtoto wao amewahi sana kwa sababu alikuwa na umri mdogo. Anyway, Sammy, I see you. Thank you very much.
Block 89.